Naam, barabara kabisa mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, marupurupu ya makamishna katika tume ya idara ya mahakamani kati ya mwezi wa Januari mwaka 2011 na Julai mwaka 2013 yaligharimu takriban shilingi milioni 140. Mtazamaji, haya ni kwa mujibu wa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti, Shollei alidai kuwa tangu mwaka 2011 tume ya JSC imekuwa ikiandaa mikutano 500. Shollei pia alimeelezea kwamba kuna makamishna ambao waliweka mfukoni zaidi ya shilingi milioni 18 kupitia marupurupu ya kuhudhuria vikao peke yake.
Watchdog role. We depend on
Siku moja baada ya kufanya vikao vya faragha na tume ya huduma ya idara ya mahakama JSC, hii leo msajili wa idara ya mahakama Gladys Boss Shollei alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Ni kwenye mkutano huu ambapo Shollei alifichua kuwa katika kipindi cha miaka 2 na miezi 7 tume ya JSC imefanya mikutano 500 ambayo imegharimu mtozo wa ushuru takriban shilingi milioni 141.
I've even had challenges where when they have traveled on foreign trips, they still require to be paid sitting allowances while they are on the foreign trip. Apart from paying per diem, they are paid sitting allowances. They go to Nyeri for the opening of the Court of Appeal. They want to be paid sitting allowances on those days they are in Nyeri, apart from the per diem that we pay them.
Shollei amedai fedha hizi zimetumiwa kuwalipa marupurupu makamishna 14 wa JSC. Marupurupu ya kuhudhuria mikutano hii. Shollei amedai tangu Januari mwaka 2011 hadi Julai mwaka huu, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai ametia mfukoni takriban shilingi milioni 400.2. Jaji mkuu Daktari Willy Mutunga milioni 700.9, Abdinasir Abdullahi takriban shilingi milioni 10, Daktari Samuel Kobia takriban shilingi milioni 13, Jaji Warsame takriban shilingi milioni 3.9, John Tamar takriban shilingi milioni 3.2, Profesa Margaret Kobia takriban shilingi milioni 1.2, Jaji Isaac Lenaola takriban shilingi milioni 9.8, Frida Mokaya takriban shilingi milioni 8.6, Emily Ominde takriban shilingi milioni 13.5, Titus Gatere takriban shilingi milioni 13.4, Florence Mwangangi takriban shilingi milioni 18.2, Profesa Christine Mango takriban shilingi milioni 17.4 na Daktari Smokin Wanjala takriban shilingi milioni 15.8.
But when you're dealing with JSC, which is these big guys, and they to remind me that they are my employers all the time, it's a rather unequal relationship. And I can cite a case where the director of finance appeared before JSC. JSC said, we'd like money to go to Cambodia. And he said, technically, you have no money. He was told, technically, you have no job.
Ni sakata ambayo imekuwa ikijikokota kwa muda sasa, na hapo jana Shollei kusisitiza kufanya mikutano baina yake na JSC hadharani ili umma ufahamishwe kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma. JSC ilitupa nje ombi hili na mkutano huo kufanyika faraghani hapo jana. Alipohojiwa na kamati hii, mwenyekiti wa tume ya uratibu wa mishahara na marupurupu Sarah Serem alisema hana ufahamu wowote kuhusu haya na kuwa ametamaushwa.
I then finally did write to the Chief Justice and said, I now wrote to him pursuant to that section. And I said, I am now raising my concerns in writing. He never responded to me. In fact, his only response was that he's not a headless head of the judiciary, and therefore I cannot advise him.
Kamati hii imemwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini kupigia msasa swala hili na kuanika hadharani ukweli wa mambo. Vikao kati ya Shollei na JSC vitaendelea kesho, huku JSC ikisisitiza kuwa vitaendelezwa faraghani.